Ambazo tumeshuhudia mshike mshike pale maafisa usalama wakijaribu kudhibiti waandamanaji ikiwemo jiji la Kisumu na pia eneo la Mathare. Studioni nimejiunga na Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa siasa na sera, na vilevile pia nimeungana na Mwaura Murira ambaye ni mwanaharakati wa kiuchumi na kijamii na vilevile ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Nafikiri tukiendelea na mjadala huu hatuwezi kukosa kuzungumzia mchakato uliozinduliwa nafikiri jana wa ukusanyaji wa zile saini milioni 10 hadi 15 na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Unahisi ukusanyaji huu wa sahihi hizi ama saini hizi utaleta mabadiliko gani katika matatizo yaliyopo sasa hivi nchini?
Nikitazama katika misingi ya kisheria, hamna njia yoyote ile unaweza kumwondoa rais katika mamlaka kupitia kwa njia sahihi. Bali ukitazama katika Article 144 of the Kenyan Constitution na vile vile Article 145 itakueleza njia zile ambazo waweza kutumia kumng'atua rais mamlakani. Huenda ikawa kwa masuala ya kiafya ama kwa masuala ya mental incapacity.
Naam, tutakuwa narejea kwako Edwin ndani muda usiokuwa mrefu. Labda nipate tu maoni ya Mwaura kuhusiana na vile vile nafasi ya kubadilisha matatizo yaliyopo sasa hivi kupitia mchakato wa ukusanyaji wa hizi saini milioni 15 hadi 10 hadi 15.
Nadhani kile ambacho kiongozi wa upinzani anafanya ni kuwatia watu wake matumaini. Na anapowatia matumaini utakuwa na mchakato ambao labda utachukua mwezi mmoja, miezi miwili, ikifikia labda miezi mitatu, na katika mchakato mzima atapata katika mchakato mzima atapata labda mbinu nyingine ambayo atatumia kuhakikisha kwamba labda amewasukuma labda tufike labda mwanzo tena wa mwaka ujao, ikiwa ni mbinu tu ya kusukuma siasa katika taifa la Kenya.
Nikisalia kwako, jukumu la upande wa upinzani kwa waandamanaji wake, kwa sababu wanapoongoza maandamano lazima wawe wanajukumika katika kuyaendeleza kulingana na njia ya kikatiba. Jukumu lao ni lipi kwa waandamanaji wao kama viongozi wa upinzani?
Kama viongozi wa upinzani ni kuhakikisha kwamba wameleta ile ajenda na tuseme kwamba wanawahimiza wananchi waweze kujitokeza ili wakaweza kujitetea iwapo wanafinywa ama iwapo wamefinyiliwa na serikali iliyoko. Na jukumu la pili kulingana na mtazamo wangu ni kuhakikisha kwamba upinzani unahimiza waandamanaji wote wapate kuwa watu wa amani. Na labda la tatu ni kuhakikisha kwamba panapofaa wakaweza kuengage serikali kupitia kwa committees, tuseme katika bunge ama popote pale, na naamini ya kwamba hivyo basi tutapata taifa ambalo lina uwiano na tutaweza kukubaliana hata wakati ambapo hatukubaliani katika mambo yote.
Na mtakuwa nasalia kwako alafu ndio niende kwake Edwin.
Right.
Kuna swala uliliibua kabla kwenda kwenye mapumziko kuhusiana na mchakato mwafaka wa mbinu za kufufua uchumi na wewe kama mwanauchumi na kama mwanaharakati wa masuala ya uchumi, labda ni mbinu zipi ambazo unahisi zingetumika katika kulikwamua taifa la Kenya kutoka sehemu lililopo sasa hivi?
Nahisi iwapo kwa mfano upinzani wangechukua nafasi hii wapate kuhimiza serikali ipate kupunguza policies ama kuweza kuweka policies ambazo zinampatia nafasi mwananchi wa kawaida, haswa vijana, kwa sababu sisi ndio wengi. Iwapo policies zitawekwa iwe ya kwamba mimi kama kijana ninaweza fanya biashara pasipo kusukumiwa niwe na licenses za kila aina. Kwa sababu kwa mfano leo hii ukitaka kuanzisha biashara ya duka utahitajika labda kutumia kati ya 20,000 na elfu labda 30 kuhakikisha kwamba umepata license zote kutoka NEMA, kutoka sijui kwa KEBS, sijui Wizara ya Afya, sijui wapi, sijui County Council, popote pale ulipo.
Wizara ya Afya.
Basi unapata ya kwamba ni mzigo mkubwa sana ambao kidogo iwapo serikali ingeangazia hilo jambo ingekuwa sawa kabisa, kwa sababu Wakenya ni watu ambao wana bidii, ni watu ambao tunasema katika lugha ya mtaani wanajua kujituma. Kwa hivyo wakipewa nafasi ya kufanya kazi pasipo kung'ang'ana, pasipo kufinywa sana, itakuwa fueni.
Naam, asante. Na nirudi kwako Edwin, kuna masuala matatu ambayo utakuwa unayazungumzia. Tukianza na lile ambalo ulikuwa unalizungumzia awali kabla ya kukatiza kuhusiana na ukusanyaji wa hizi saini milioni 10 hadi 15 za upande wa upinzani, na ulikuwa unaeleza kwamba unahisi zitakuwa na mabadiliko gani katika matatizo yaliyopo sasa hivi.
Asante. Jinsi nilikuwa nimeeleza hapo awali, sahihi hizi ni za kisiasa tu, bali hazina msingi wowote katika sheria, katika mchakato wa kumng'atua rais mamlakani. Ukitaka kumng'atua rais mamlakani, lazima rais ama aweze kuwa amepatikana na hatia moja ama nyingine, au kwa misingi ya kisiasa kulingana na katiba ya Kenya. Na huwezi tu kusanya sahihi kumng'atua rais, lakini sahihi ambazo Azimio wanakusanya ni zile za kisiasa, kuonyesha kwamba kuna watu milioni 5 ambao tayari washatia sahihi zao na wanaunga azma yetu mkono. Na tuko na ushahidi ya kwamba kutoka kwa Wakenya wote hawa ndio tulikuwa tuna target watuunge mkono katika swala hili. So wanakuja na ile uzito wa kisiasa, si kisheria, katika meza ya mazungumzo, kwa sababu wanasema tuko na Wakenya milioni 15 ambao wametia sahihi zao katika mchakato huu. Lakini katika misingi ya kisheria ya kumng'oa rais mamlakani haitawezekana, kwa sababu hizi sahihi huwezi peleka bunge ukasema kwamba tunamtoa rais mamlakani kwa sababu Wakenya 15 milioni 15 wanasema kwamba tunataka tumtoe rais.
Ya kisheria.
So mnamtoa kwa sababu gani? Lazima kuwe na sababu za kimsingi ambazo ziko katika Article 144 na Article 145 za kumtoa rais.
Za kisheria.
Bila hiyo ama sababu yoyote ingine mbadala haiwezi kusimamika kisheria.
Naam, asante. Nafikiri umelieleza vizuri swala hilo na hoja hiyo. Na katika swala la jukumu la wanaazimio, viongozi wa upande wa upinzani katika kuendeleza maandamano na kwa waandamanaji, jukumu lao kwa waandamanaji ni lipi? Kwa sababu wengi wanahisi kiongozi wa upinzani anafaa kutiwa ndani kwa hasara ambazo zinaonekana katika maandamano na masuala mengine kama hayo, lakini jukumu la wanaazimio kwa waandamanaji ni lipi?
Jukumu lao ni kudumisha amani katika maandamano na pia katika kushiriki maandamano, kwa sababu ukitazama katika Article 37 ya Constitution ya Kenya inatoa huo uhuru wa kuweza kuandamana, ya kuweza kwenda kupeleka waraka katika afisi za kiserikali ili shida moja au nyingine iweze kutatuliwa. Wakenya ambao wanashiriki maandamano wako katika their democratic right, na hauwezi kunyima hawa Wakenya uhuru wa kuandamana kwa sababu Chapter 4 ya Kenyan Constitution haiko chini ya uongozi ama uamuzi wa mtu mmoja. Na ukisoma katika Bill of Rights unapata kwamba ukitaka kunyima Wakenya uhuru mmoja au mwingine, lazima kuwe na sababu ya kimsingi ya kwamba tunahujumu ama tunakunyima uhuru wa kuandamana kwa sababu za kiusalama. Imedhibitika ya kwamba kulingana na intelligence report ambayo tuko nayo, huenda maafa yakafanyika, na lazima sababu hizo ziweze zieleweke na vile vile ziwe na uzito wa kisheria, ndiposa uweze kumwambia Mkenya hamwezi andamana leo, maybe siku nyingine wakati hali hii itakuwa imetulia.
Ziwe na uzito. Naam, asante. Nirejee kwake Mwaura atupatie hoja yake kuhusiana na hoja ama umuhimu wa haja ya kuwepo kwa kudhibiti ama sheria ya kudhibiti maandamano. Maandamano yamekuwepo, tumeona watu wakijitokeza kwa sababu tofauti tofauti. Nafikiri pia yamekuwa na mchango mkubwa katika kupigania masuala kadha wa kadha katika uhuru wa taifa. Je, unahisi kuna haja kama alivyotaja kwa ufupi Edwin ya kudhibiti maandamano yenyewe ama sheria ya kudhibiti maandamano haya katika siku za usoni?
Na ninaamini ya kwamba iwapo maandamano yatafanyika kwa utulivu na iwe ya kwamba kuna hoja kamili, basi hakuna haja ya kuwepo na sheria mpya ambazo zitaweza kudhibiti namna ambavyo uandamanaji utafanyika ama maandamano yatafanyika katika taifa letu, kwa sababu tumekuwa na maandamano ya kila aina. Walimu tumewaona wakiandamana, madaktari wameandamana, watu wa matatu wameandamana, na hakuna vurugu wakati hawa watu wanapoandamana. Na unapata kwamba pia askari wanapatikana katika ule msafara, lakini kumetulia.
Misafara,
Je, iwapo sasa inapofika ya kwamba tumeingia katika waandamanaji ama katika maandamano ya mwananchi wa kawaida, mbona iwe ya kwamba kuna vurugu za kila aina? Kwa hivyo kile ambacho nasema ya kwamba kama wananchi tupate kufahamu kile ambacho kimenakiliwa kwenye katiba na pia tulichukue kama jukumu letu kuhakikisha ya kwamba tunashikilia ile katiba, kwa sababu iwapo tunataka katiba ipate kutufaidi sisi, lazima pia tuweze kutembea nayo ikiwa katika mioyo yetu na ili tukaweza kusonga pamoja kama taifa.
Naam, asante. Nafikiri Edwin unaweza kulichangia hilo iwapo unahisi kuna haja ya kuwepo kwa sheria ya kudhibiti maandamano. Kisha utakuwa unalijibu pia swali la unahisi kuna Kuna mwisho wa safari hii, kuna matunda ambao wanatarajia kuvuna upande wa upinzani kufuatia misururu hii ya maandamano, na iwapo yatakuwa yanaweza kutimizika, kwa sababu kuna masuala ambayo walikuwa wameibua awali walipoanza misururu ya maandamano, ikiwemo masuala ya makamishna wa IEBC, kufunguliwa kwa seva na masuala kama hayo. Na ukiangalia, ukisikiliza upande ule mwingine wa serikali, wanataja kwamba kuna masuala ambayo hayawezi kufanyika. Lakini je, maandamano haya yana matunda yoyote mwisho wa kuisha?
Asante. Katika sheria zetu ambazo pia kupitia Acts of Parliament kuna the Public Order Act ambayo ina govern maandamano nchini. Ingawaje kuna sheria mpya ambayo imezungumziwa kwamba itapelekwa bungeni kufanya amendments to existing policies na laws. But katika taifa letu la Kenya jinsi tulivyo wakati huu, sidhani kama kuna uhaba wa sheria wa kudhibiti maandamano, kwa sababu katiba jinsi imesema kila Mkenya ana uhuru wa kwenda kuandamana. Alafu katiba hii haiwezi kuwa na sheria zote hapa nchini Kenya. Ndio maana tuko na bunge ambalo linatunga sheria ambazo zitapatia katiba nguvu ama kuoperationalize the Constitution of Kenya. So the Public Order Act ndiyo inayoongoza na kusaidia katika maswala kama haya ya maandamano. Na Azimio katika maswala haya ya maandamano, serikali inaonekana kwamba hairudi nyuma, unajua, na hawako tayari kukutana tuseme na kinara wa Azimio Raila Odinga pamoja na Rais William Ruto. So unapata kufikiria kwamba matunda yepi ambayo yanaweza tokeleza ama yanaweza letwa na haya maandamano, inakuwa vigumu kuweza kusema kwamba huenda itafanyika hivi, lakini uzito ambao utakuwa unamfikia rais kwa meza yake utamlazimu kuweza kumtafuta Raila Odinga, uweze kuwa na washiriki mazungumzo, kwa sababu hata wakati Raila Odinga alikuwa anaandaa maandamano wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa katika hatamu za uongozi, ilifika wakati ambapo ilimlazimu rais kuchukua hatua na kuweza kumtafuta Raila Odinga, ndiposa hali ya nchi ikatulia, kwa sababu Rais William Ruto ana kibarua kigumu, na hali ikiendelea hivi hatatekeleza ajenda na ruwaza yake kwa Wakenya, na wakati uchaguzi utafika 2027 itakuwa vigumu yeye kuambia Wakenya Raila alikuwa ananisumbua ndiposa sikuweza kutimiza. So lazima awachane na siasa sasa, aweze kuchukua uongozi, na uongozi ndio utakaomsaidia kuweza kudhibiti hali hii ya kitaifa na kutafuta njia ambayo atasaidia taifa kusonga mbele kiuchumi na vile vile kidiplomasia na kisiasa.
Naam, asante. Tukisalia kwenye swala ambalo limechomoka katika hoja ambayo ameibua Edwin Mwaura ni swala la mazungumzo. Kumekuwa na mazungumzo ama mchakato wa kufanyika kwa mazungumzo nje na ndani ya bunge, ikahusisha pande zote mbili, lakini mchakato huo ulisitishwa kulingana na sababu tu ambazo ziliibuka miongoni mwa pande hizi kutoelewana. Na kwa sasa hivi mazungumzo hayo yamesimama na maandamano yamerejea. Kumekuwa na ule mchakato wa kutaka kuwachagua makamishna ama kuwatoa makamishna ambao upande wa serikali unasema utakwenda kuendelea na mchakato wenyewe ambao ilikuwa ni miongoni mwa hoja zilizoibuliwa katika kufanyika kwa mazungumzo yale ya bipartisan talks. Je, unahisi kuna nia ya kutaka kusuluhisha matatizo yaliyopo kati ya pande zote mbili au hawana nia ya kutaka kusuluhisha? Tukianza na wewe alafu tutakwenda kwa Edwin.
Ninaamini kwamba serikali ingependa amani sana. Serikali ingependa mazingira ambayo ni tulivu ili wakaweza kuendeleza tuseme masuala ya kisiasa, ya kiuchumi, masuala ya kijamii iweze kuendeleza kwa amani. Hivyo basi inamaanisha hata kama hawasemi ama labda wanasema ama wanatoa ishara, ukweli ni ya kwamba serikali ingependa tupate kuwa na suluhisho katika hayo mambo yote. Lakini ningependa kuuliza swali ambalo kidogo nilipata kujiuliza nilipokuwa njiani napokuja. Upinzani wanahimiza ya kwamba hatutaki rais kwa sababu amewanyanyasa wananchi, kwa hivyo wana nia ya kumng'atua. Lakini tena katika hoja ya pili wanataka maisha yapate kushuka kupitia kwa hiyo serikali. Ni lipi ambalo tunataka kutoka kwa serikali? Ni kumng'atua rais ama ni maisha ya mwananchi apate kwenda chini? Ni lazima upinzani na yeyote yule ambaye anaingia katika maandamano apate kujiuliza ni kipi ambacho tunapigania kwa sasa.
Asante Mwaura. Nafikiri wengi ambao wamekuwa wakifuatilia maandamano wanajiuliza ni sababu zipi hususan ambazo zinapelekea kuwepo kwa hoja hizi za maandamano, kwa sababu kuna baadhi ya hoja ambazo hata Wakenya kawaida wanahisi haziwezi kuweza kutimizwa na serikali haiwezi kukubaliana. Kama kwa mfano hoja aliyoibua Mwaura.
Ya kutaka kumwondoa rais na vile vile pia kutaka ahusike kwenye michakato fulani kama ya kushukisha gharama ya maisha. Na kwa upande mwingine kuna haja nafikiri ya waandamanaji pia wanapojitokeza kujiuliza ni swala lipi ambalo linanipeleka kuandamana, kwa sababu zinaonekana kuwa hoja nyingi. Lakini kwa upande wako, mazungumzo ambayo yalikuwa yameanzishwa na kisha kusitishwa yanaashiria nini? Kuna nia ya kusitisha na kukomesha matatizo yaliyopo na pia tofauti kati ya pande hizi mbili, au nia ndio inayokosekana na kuwa chanzo cha kupeleka ama kupelekea taifa kuwa kwenye hali iliyopo sasa hivi?
Nafikiria nia ambayo imekuwa si thabiti vile, kwa sababu kama kungekuwa na nia thabiti hakungekuwa na purukushani katika mazungumzo yale. Unaona kwamba katika timu ambayo ilikuwa ya Kenya Kwanza, Azimio alisema kwamba kuna baadhi ya wabunge wetu wameshirikishwa katika timu ya Kenya Kwanza. Hiyo ni ishara kwamba nia tayari iko in doubt, unajua. So ukitaka kwenda kwa mazungumzo ambayo yanaleta mushkil kama haya, selection ya timu yako lazima iwe vizuri ama sambamba na matarajio ya side ile ingine. Lakini wale ambao wamepiga talaka Azimio na kwenda katika Kenya Kwanza, ukiwachukua uweke katika meza ya mazungumzo, tayari mazungumzo haya yanaanza kwa bad blood, unaona. So Kenya Kwanza ichukue wabunge wake native MPs waweze kushirikishwa katika ile mazungumzo. Azimio ikachukua wao wale ambao hawana dosari yoyote ya kisiasa, unajua, kwa sababu isipofanyika hivyo kutakuwa na shida, na ndiposa umeona mazungumzo haya yamesambaratika, kwa sababu tayari Azimio ilitarajia mfumo fulani tofauti na ule Kenya Kwanza walitaka. Unajua, walitaka high level discussions zifanyike, ndiposa walisema kwamba hii mazungumzo ya bunge sio mwisho yenye tunataka, tunataka pia iunganishwe na mazungumzo mengine high level ili iweze kushirikishwa multi-sectoral dialogue. Lakini nikimalizia katika suala hilo, mahali ambapo tumefika kama taifa, lazima tujiulize swali. Najua na rais lazima ajiulize swali, nikiendelea kushikilia msimamo huu utanisaidia vipi? Na ukitazama jinsi gharama ya maisha ilivyo wakati huu, rais anasema kwamba mimi serikali yangu imewekeza katika production, tumeondoa mambo ya subsidy, tunataka taifa letu liweze kujistahimili na kujimudu, na kujimudu itabidi tuwekeze katika wakulima wetu waweze kukuza mimea na mazao ambayo itatusaidia kuimarisha hali ama security ya chakula katika taifa letu. So unapata hii italeta uchungu kwa muda fulani, lakini baadaye kutakuwa na matunda. Na rais anasema mpango wangu wa kuwekeza katika production ndiyo mpango kabambe ikilinganishwa na mpango wa subsidy, kwa sababu ukiweka katika subsidy inamaanisha mkulima amehujumika, inamaanisha hata ile mambo ya productivity imepungua. Na ukitaka taifa lisonge mbele ama lipige hatua, lazima ukumbuke wakulima ama wale wafanyabiashara wadogo ili uwawezeshe katika mambo ya production. Ukiwezesha inamaanisha katika ghala za nafaka zetu tutanunua mahindi ama mazao mimea kutoka kwa hawa wakulima, na watakuwa na pesa za kuweza kufanya mambo ambayo yatasaidia uchumi na serikali vile vile ku collect ushuru na kuweza kutekeleza riwaza yake.
Naam, asante. Nafikiri ndio swala ambalo pia tumeona sana sana rais akijitokeza kusema kwamba anahitaji kupewa muda ili ile mipango ambayo ameweka iweze kuonekana matunda yake. Lakini kwa kumalizia tu kwa sekunde chache, unahisi upinzani unafanya jukumu lake kama upinzani? Kwa sababu tunaona mara nyingi wanapojitokeza viongozi na kunapokuwa na ile kubadilishana maneno kwamba simpeleke matakwa yenu bungeni, mchukue njia za bunge kutumia kubadilifanya mabadiliko, wanasema kwamba hawana ile idadi ya kutosha kufanya yale mabadiliko bungeni, ndiposa nafikiri wanaona waendelee kushikilia maandamano. Lakini unahisi upinzani unafanya jukumu lake kama upinzani, au bado kuna mahala ambapo wanafaa kukaza kamba na kama ni kulegeza pia? Alafu tutamalizia na Edwin kwa sekunde chache kwa sababu ya muda.
Tukimalizia Hadia, ningependa kusema ya kwamba upinzani hawafanyi kazi ama hawajajukumika inavyostahili kuhakikisha kwamba wanasimama na kazi ambayo inafaa kwa upande wa kwao. Nikisema hili, ninasema hivi kwa sababu ni vyema tuwe tunafahamu kuna nyakati na misimu katika kila jambo. Mwaka uliopita tumetoka katika siasa. Ni vibaya sana tunapotoka katika msimu wa siasa na tunarudi katika msimu wa siasa tena. Ilhali ukishatoka katika msimu wa siasa, kawaida yake ni ya kwamba tunastahili kuingia katika msimu wa kufanya nini? Wa kujenga taifa. Kwa hivyo tuko katika msimu wa kujenga taifa, na hivyo basi Mambo ambayo upinzani wanastahili kuwa wanaangazia ni ufisadi ambao unafanyika, ni mambo gani ambayo serikali ilisema iliahidi na haikufanya, na mambo mengine kama hayo. Lakini wasije wakaleta uchungu wa mambo ambayo yamekwisha pita. Tukubali ama wapate kukubali ya kwamba yalifanyika na tuweze kuganga yajayo.
Naam, Edwin, tumalize kwa sekunde chache.
Azimio inataka kumng'atua William Ruto ambaye ni rais mamlakani kwa sababu wana believe ya kwamba William Ruto amekosa kusikiza Wakenya, lakini huyu ni rais ambaye alikuwa anahujumiwa na kudhalilishwa katika kile kipindi cha kampeni. Sasa ameshika hatamu za uongozi. Sioni jinsi rahisi ambayo ama ile yoyote upinzani inaweza kutumia kumng'atua mamlakani. Na mwisho, Rais William Ruto ndipo karibu anamalizia mwaka mmoja katika serikali, na ni vizuri pia tumpatie nafasi kama rais aweze kutekeleza ajenda yake, na pale ambapo anakosea tutamkosoa. Na Azimio wako sawa katika ajenda yao ya kwenda katika barabara, ni upinzani, so tuna expect wa praise serikali, kwa sababu hata rais mwenyewe amesema tunataka upinzani ambao wanaweza fanya mambo yao. Lakini pia Rais William Ruto anajua mimi kama rais nahitaji idadi nyingi ya wabunge ili niweze kupitisha miswada yangu bungeni. Ndio maana amepunguza hewa katika gurudumu la Azimio katika bunge. Sasa Azimio hawana lao bungeni, ila ni kelele tu ama kutoa maoni, lakini uamuzi wa bunge uko mikononi mwa Rais William Ruto, na ndiposa unapata akitaka kupitisha ajenda yake bungeni ataipitisha kwa urahisi, kwa maana ako na idadi yake kamili ya wabunge, na vile vile wabunge azima kutoka Azimio wako nyuma yake na wanamsupport katika ajenda yake.
Naam, nafikiri Edwin ulikuwa unafanya lile ambalo Waswahili wanasema ni kuma na kuvivia, lakini hoja yako mwisho wa kuisha nafikiri itakuwa imeeleweka. Mtazamaji, nilikuwa nimejiunga na Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na sera. Vile vile nilikuwa nimejiunga na Mwaura Murira ambaye ni mwanaharakati wa kiuchumi na kijamii. Asanteni sana kwa muda wenu na kwa kuja, na waombea safari njema ya kurejea majumbani, tukizingatia kwamba heka heka zipo tele kwenye barabara za jiji la Nairobi na sehemu zingine kufuatia maandamano ya muungano wa upinzani. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa mtazamaji. Muda.